Mtoto kwenda kusikilizwa pale makao makuu ya Shirikisho la Mpira Tanzania TFF. Kuna maneno mengi sana yanazungumzwa huko, kusemekana kwamba kuna baadhi ya raia ni kama vile wameshachoshwa na hii kesi, mwendelezo wake. Maana jana watu walitegemea kwamba ndio inaenda kutoa hukumu au inaenda kutoa taswira nani atakuwa ameshinda katika kesi hii na nani ambaye atakuwa amefeli katika kesi hii, lakini imekuwa tofauti na vile ambavyo watu walivyokuwa wakitarajia. Kesi imepelekwa mbele. Wewe maoni yako, labda unahisi hii kesi ni muda sahihi tena kuisikiliza kila siku katika macho masikio ya watu, huenda ikawa imeshachoka?
Nafikiri mimi pia ni miongoni mwao watu ambao wanaona hii kesi inapoteza muda sana, kwa sababu mimi nilishazungumzaga huko nyuma na naendelea kuzungumza kwa sababu umeniuliza. Hakuna mkataba ambao unaomfanya mtu atumikie kwenye taasisi moja mpaka milele. Huo mkataba haupo duniani kote, mkataba huo haupo. Kila mkataba una vipengele vyake vya kuvunja au kuvunjwa. Unaelewa? Una vipengele kitu kama hicho. Na kitu ambacho kinachoendelea sasa hivi nafikiri ni kutufanya, yani taasisi yetu ya mpira, nikizungumzia TFF, bado inaonekana haina nguvu mbele ya vilabu hivi viwili vya Simba na Yanga. Unaona? Kwa nini nimejumlisha Simba na Yanga? Nimejumlisha Simba na Yanga kwa sababu ndio timu kubwa hapa kwetu. Linapotokea tatizo, unaona kwamba TFF wanashindwa kufuata utaratibu unasemaje. Unaona? Utaratibu ulikuwa ni njia fupi. Unaona? Mara ya kwanza walimwambia mchezaji kwamba bado ana mkataba na timu yake na arudi, lakini mchezaji akaandika barua ya kuomba sasa kuvunja mkataba wake, kwamba TFF kama TFF ni taasisi, unaelewa, yeye aliomba kupitia TFF kwamba mimi nahitaji kuvunja mkataba wangu, sihitaji tena kuitumikia hii timu, kwamba niko tayari kulipa fidia kiasi chochote utakachokisema, lakini sio kurudi kuja kucheza kwenye hii timu, kurudi tena kucheza. Kwa hiyo jibu lilikuwa jepesi tu kwa TFF, wewe uko tayari? Sawa, tunaomba maelezo yako kwa barua ya mkono. Kwa hiyo angeandika maelezo yako barua ya mkono, wangeitwa Yanga, wangekaa mezani, TFF angekuwa center, yani angekaa kati, huku Feisal, huku Yanga, bwana 1 2 3, mchezaji huyu hahitaji tena kuitumikia klabu yenu, kwa hiyo anahitaji kuwa huru, nyinyi mnasemaje? Kwa hiyo hiki na hiki. Sasa pale ndo angeenda kwenye miongozo na sheria za TFF zinasemaje kuhusu mchezaji akihitaji kuvunja mkataba wake. Kwa hiyo wao kama TFF wangelisimamia hilo na wangelifanyia kazi ili mfanyeje mchezaji wamruhusu aachane na timu yake, na kwa sababu bado kijana mdogo apate muda wa kupata timu na kuweza kucheza, na kwa sababu ni tegemezi pia hata kwenye timu ya taifa aweze kufanya vizuri hata kwenye mechi za timu ya taifa anavyoitwa. Lakini unaona TFF bado wana kigugumizi, unaona, kuwafanya Watanzania kama vile tunakuwa dilema, hatuelewi kwa nini kuna kitu gani kinachoendelea. Unaelewa? Zaidi zaidi hapo ukija kuchunguza kiundani utakuta kuna rushwa zinaendelea hapo ndani. Unaona? Majibu yapo, unaelewa, vipengele vipo ambavyo wanavyoweza kufanya hivi na hivi, lakini unaweza ukashangaa wale wengine upande wa pili, hao wengine wakatumia vigezo vyao vya hela kuzidi kumwangamiza bwana mdogo asipate haki yake, na wakati unajua kabisa bwana mdogo anafanya nini, ana haki yake. Japo watu wengine ukizungumza haki, watu wengi sana wajue ana haki ipi. Nimezungumza awali, hakuna mkataba wowote duniani unaomfeva mtu akae kwenye taasisi au kampuni, sawa, kwa miaka yote mpaka kufa kwake. Kila mkataba unavunjika. Mkataba ambao watu wengi sana wanakuambia, na hata ukimuuliza anakuambia ndoa ya Kikristo mkishafunga mwachane. Ndoa ya Kikristo mnaachana, na andiko liko kwenye Biblia kabisa. Unaelewa? Mnaachana kabisa na kila mtu anaangalia maisha yake mengine. Kwa hiyo hakuna kitu ni permanent kwenye maisha. Unaelewa? Kama kiungo ambacho umezaliwa nacho wewe, mwisho wa siku unapata ajali kinakatika na unaendelea kusurvive. Kwa nini useme mkataba wa makaratasi ni permanent? Kwa hiyo sio permanent. Kitu ambacho kilichokuwepo ni Yanga wenyewe uzito. Na hii ninaomba niongee kitu kimoja hapa ili nieleweke vizuri, kwa sababu naongeaga mara nyingi watu hawanielewi. Unaelewa? Mimi sio mtu ambaye naongea vitu, unaelewa, vya mtu kuvifikiri kwa haraka haraka. Yaani ndio maana nasemaga ukitaka kunisikiliza au kunielewa, fuatilia vizuri, utanielewa nazungumza nini. Nilishai kuzungumza siku moja kwamba viongozi wengi wa Yanga waliokuwepo sio wataalamu wafuatiliaji na sheria za mpira zinasemaje. Wengi waliokupa ujanja ujanja mwingi. Unaelewa? Na ndio maana wanakupa kesi ya Bernard Morrison walichemka. Kuna kesi gani tena nyingine tena wakachemka. Leo hii tena wanakuja tena kwa bwana mdogo Feisal Toto. Unaelewa? Ni issue ilikuwa simple tu, mtu na elimu yako, Unajua kabisa cha kufanya nini. Dogo ameshasema yeye hataki, hahitaji kabisa kuchezea, japo ana mkataba na wewe, unaelewa? Kwa sababu ule mkataba ni makaratasi, mkataba ambao dogo hajapata hela. Sijui unanielewa? Nikizungumza kwamba Feisal na mkataba na Yanga labda wa miaka miwili mbele, ni mkataba ili afanye kazi apate malipo, sio? Na sio mkataba ambao umeshampa hela anaitumikia kwa sababu atanirudishiaje hela yangu, no. Na dogo ndani ya mkataba ule yeye yuko tayari kuuvunja. Kwa hiyo ni jinsi gani viongozi wa Yanga walivyokuwa hawana weledi. Na ndio maana leo hii unamkuta mtu kama Engineer Hersi, sawa, watu wanamheshimu, wanamuona mtu wa maana. Leo hii anakuja kuzungumza vitu ni hopeless kabisa mbele ya jamii ya watu, unaelewa? Anaenda kumwambia yule chawa mmoja kwamba sijui fulani alinifuata, alikuwa anataka hela, sijui nini na nini, mambo yanakuwa makubwa sana kwenye mitandao, sijui unajisikieje. Unaelewa, unajisikieje? Kwa sababu hata mimi leo hii, sawa, wapo watu unakutana nao taifa, anakuambia ah, Nyami bwana, mtu mzima kabisa anakufuata, Nyami bwana, da, unajua niko vibaya mwanangu, hebu nipe hata kiasi fulani nifikishe nyumbani. Unaona? Sasa siwezi kukaa kusema ah, mbona hata mimi fulani alinifuata, aliniomba hela. Unaelewa? Kwa hiyo maisha mtu anapokufuata, sawa, anahitaji umsaidie jambo lake kipesa, kivyovyote vile. Inabaki ni siri yako kati ya wewe na huyo mtu. Haina maana ya kwenda kulitoa kwenye public, kulizungumza. Unapozungumza unamaanisha nini? Unaelewa? Kwa hiyo ni moja kwa moja kwamba viongozi wa Yanga wengi hawana hekima. Yaani busara kwao imekuwa ni chache zaidi. Na ndio maana mimi napendaga kusema kitu kimoja, Yanga wanaongozwa sana na mihemko, mihemko.
Wanakurupuka.
Yaani sana. Mihemko kwao imekuwa mingi. Hata ukiangalia ile tangazo ambalo waliolipata la kimataifa kuacha SportPesa, ukifuatilia kiundani ni mihemko tu ambayo imetokea, haina mantiki yoyote.
Fuata hela.
Unaelewa? Wamefuata hela lakini mihemko, hamna hela kule kule, ni mihemko tu imeenda. Unaelewa? Kwa hiyo kiufupi napendaga kuzungumza kwamba kama hauna uweredi, sawa, kwa kile unachokifanya, siku zote utaona watu kama vile wanakuambia kitu cha uongo. Yaani wanakukosoa kwenye kitu cha uongo, lakini watu wanazungumza uhalisia wako kutokana na wewe muonekano wako ulivyo.
Hapo hapo Nyami, umezungumza mengi sana, umegusa Engineer Hersi na vile vile umegusa mambo wa kadha wa kadha. Turudi hapa kwenye kesi ya Feisal pamoja na Yanga. Unadhani TFF wanatakiwa wafanye nini ili mwisho wa siku kesi imalizike?
TFF ndio baba wa mpira wa Tanzania. Ndio wanaoongoza mpira wetu, ndio wanaoongoza hivi nani hivi vilabu vyote vya mpira ambavyo vinavyoshiriki ligi kuu. Ni wakati umefika sasa hivi, sio wakati ambao wao kupeleka maneno huku sijui wamsubirie nani aje nini. Ni wakati umefika, wakati sahihi kuwaambia Yanga kwamba mchezaji hahitaji tena kuchezea kwenu, wafuate sheria na utaratibu ambao unaotakiwa. Unaelewa? Mchezaji yule kama kulipa pesa kiasi fulani cha pesa, apigwe hiyo fine, hiyo fidia alipe, wamwache huru. Sio wakati ambao TFF sasa hivi kukaa na kufikiria kwamba Yanga sisi watatuonaje. Yaani viongozi baadhi ya Yanga na hawa TFF watatuonaje? Yaani mtu anaanza kumfikiria Engineer Hersi mimi atanionaje? Kiongozi wa TFF huyo anaanza kumfikiria sijui fulani mimi atanionaje? Hapana.
Wanahofia.
Unaona? Kwa sababu labda nisemee kwa mantiki kama hiyo, labda akipiga simu moja, bwana mimi nina shida, anatumiwa kiasi fulani cha pesa, kwa nafikiri ndamuonaje? Wamwache dogo a survive na mpira wake. Unaelewa? Wamwache huru. Wasipepese pepese maneno, yani wasipepese macho na kuweka weka maneno, kuyaweka weka mafumbo nini. Unaona? Dogo kaisha nyosha, short and clear, sihitaji tena kuchezea Yanga, nahitaji kuondoka.
Hapo hapo Nyami, Yanga kuna kipindi baada ya Feisal kupeleka barua pale TFF kutaka kuvunja mkataba, Yanga nao pia waliandika barua yao kwenye akaunti yao ya Instagram, wakaandika na wakatoa option pale, chaguo kama matatu ama manne. Wamesema kwanza, kama utahitaji kuvunja mkataba, si njoo tukae mezani, na kama kimaslahi njoo tukae mezani tukuongezee maslahi, na kama kuna klabu inakuhitaji basi iambie hiyo klabu ije tukae nayo mezani. Unadhani hapa Yanga hawakufanya fair kwa Feisal?
Hapo hakuna fair. Hakuna fair hata kidogo hapo.
Kwa nini?
Unaelewa? Iko hivi, Feisal alivyoanza ile sakata lake, kuna vitu ambavyo alikuwa amevikosea. Unaelewa? Kuna vitu ambavyo alikuwa amevikosea. Na hivyo vitu ambavyo amekuwa amevikosea nafikiri ndo Yanga wamevishikilia sana hivyo, kwamba Feisal alihitaji kabla ya kugoma kwenda sehemu yake ya kazi, unaelewa, alihitaji atoe taarifa, sawa, kwamba jamani, kuna 1 2 3 4 5 6. Kama anasema yeye kwamba alishawahi kukaa nao zaidi ya mara tatu na jambo lako alikuweza kufanya nini? Alikuweza kufanikiwa. Sawa. Kwa hiyo trip hii ilikuwa ni wakati ambao, sawa, yeye angeandika release letter yake, sawa, kupeleka kwa uongozi, au sio? Kufika kwa uongozi kwamba Angetoa taarifa kwamba nahitaji kuvunja, unaelewa, mkataba wangu, sawa, kwa kipengele ambacho hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, unaelewa. Kwa hiyo wale wangeshtuka, angekuja angekaa nao mezani pale, ndo angeng'ang'ania swala lake kwamba mimi sihitaji tena kuchezea Yanga, kuchezea kwenye timu yenu, nahitaji kufanya nini? Nahitaji kuondoka, sawa. Lakini kitu ambacho yeye alichokifanya kugoma kwenda kwanza sehemu ya kazi, sawa, na kuhitaji zile stahiki zake akiwa tayari ameshagoma kwenda sehemu ya kazi, unaelewa. Kwa hiyo ni upande ambao unaona upande fulani Yanga wamekuja wameng'ang'ania ile sehemu kwamba sheria inasemaje? Goma ukiwa kazini, usigome ukiwa nje ya kazi, sawa, Kwamba goma ukiwa kazini, usigome ukiwa nje ya kazi, sawa. Sasa yeye kagoma akiwa nje ya kazi, lakini sheria pia inasema mtumishi au mfanyakazi yoyote wa taasisi yoyote akigoma akiwa nje ya kazi, ina maana taasisi hiyo au kampuni hiyo, unaelewa, ina uwezo wa kumfukuzisha kazi, yani kumuondoa kazini. Lakini Yanga wameshindwa kumuondoa kazini kwa sababu bado wanamhitaji. Kwa hiyo wao sasa wamekuja kwenye kipengele kwamba fuatilia utaratibu, kama kuna timu umeipata njoo nayo, kama kuna mtu. Kwa hiyo hawezi akajitokeza mtu wala timu kwa wakati huu, kwa sababu tayari sheria za mpira zinasema huwezi kuzungumza na mchezaji ikiwa tayari ana mkataba ambao zaidi ya miaka miwili mitatu. Angekuwa na miezi 6 sawa, timu isingeshajitokeza, lakini mkataba aliokuwa nao ni mrefu, na kwa sakata lililofika mpaka sasa hivi hakuna timu wala mtu atakayejitokeza. Ila najua Feisal nyuma yake kuna mtu mzito zaidi ya Yanga.
Zaidi ya Yanga.
Kuna mtu mzito zaidi ya Yanga ambaye yupo nyuma, anayempa jeuri, anayempa kila kitu.
Huyo ndiye anayempa jeuri
Unaelewa? Sasa mimi nilikuwa naona haina sababu ya Yanga kumzuia. Imefika wakati wamwachie tu bwana mdogo aende, kwa sababu wakati ambao sasa hivi uliofika sasa hivi, sawa, Feisal ana mechi karibia nyingi hajacheza. Kaitwa juzi timu ya taifa, angalia performance yake mbovu, ya kawaida sana.
kwa kawaida sana.
Kwa hiyo Yanga ilibidi waachane naye tu, wamwache bwana mdogo akajitafutie maisha yake sehemu nyingine pasipokuwa kumng'ang'ania. Nikipita kwenye mitandao ya jamii naona mashabiki wengi wa Yanga wameshachoka. Wanaona kwamba mwache tu bwana wa kazi gani, lakini viongozi wale wanashindwa kumwacha kwa sababu nilisema hapa siku moja, kocha Nabi anasisitiza na akisema kwamba anamuona kabisa Feisal Salum mtoto kwenye kikosi chake hiki ana namba anayo.
Namba anayo.
Unaelewa? Na ni mchezaji ambaye anamhitaji. Kwa hata wale viongozi sasa wanajaribu kufanya jitihada, wamejaribu kutumia viongozi, wametumia nini, wametumia mpaka juzi katumwa mwana FA sio na nini, ngoma bado imekuwa nganganga.
Azungumze na Feisal.
Dogo bado kakaza. Na kama dogo kaisha kaza, basi wamwachie aondoke. Na ndio maana mimi nasema serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walikuwa wana mantiki kuingilia kwenye hili swala. Sawa, wana mantiki ya kuingilia kwenye hili swala kwa sababu ni mchezaji Mtanzania na alikuwa anacheza klabu ya Tanzania na pia ni mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo walikuwa wana mantiki ya kuliingilia hili swala na kulimaliza ili udogo apate timu ya kuchezea.
Lakini kikanuni na kisheria serikali haitakiwi iingilie.
Na ndio maana kuna serikali haitakiwi kuingilia mpira kwenye engo ipi. Kuna engo ambayo serikali haitakiwi kuingilia. Unaelewa? Hizo ni engo kubwa za kimaamuzi ya juu, mfano FIFA huko hawastahili. Lakini hapa kwetu hata FIFA wenyewe wanajua kuna wizara hapa ya michezo. Unaelewa? Wanajua kuna wizara. Kwa hiyo wizara ya michezo, kupitia hiyo wizara ya michezo kwenda kwa TFF, unaelewa? Ndio walikuwa na haki ya kufanya hicho kitu. Wakaita Yanga, wakakaa nao na viongozi wa TFF nini, wakatengeneza mkutano kabisa, wakayazungumza na yakaisha na wakafanya mambo mengine. Wewe unafikiri leo hii tuchukulie mfano tu, akasimama raia namba moja wa nchi, sawa?
Rais
Akazungumza kwamba hili jambo nataka fulani na fulani mlimalize mapema na nahitaji kuanzia siku fulani nipate majibu. Majibu hayatatokea, hayatopatikana.
lazima patikane.
Kwa nini? Na kati yule aliyesimama pale ni nani? Ni rais wa TFF?
Rais wa taifa.
Rais wa taifa. Kwa hiyo sio kwamba serikali kuna engo ambazo hazipasi kuingilia na kuna engo inabidi wafanye, na ndio maana unakuta kuna BOT sijui ambao ni nani, unaona. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba imefika wakati hata Yanga wenyewe pia wajiangalie kwa upande wa pili kuona kwamba why tunang'ang'ania hivi vitu. Ni vitu vya kwanza vinawapunguzia CV. Miongoni mwa wachezaji wakubwa wanaotaka kuja kuchezea kwenye hizi timu ambazo wachezaji wengi wale wenye labda umkute mchezaji kama wachezaji ambao waliowaleta wengi, unaelewa, miaka 30, unaelewa, miaka 40 au sawa, lakini umkute mchezaji ambao tunasema level ile ya kinda, unaelewa, kuanzia miaka 18, 19, 20, Unaelewa? Anapokuja kwenye timu yako anahitaji akae labda msimu mmoja au msimu miwili aondoke. Unaelewa? Kwa hiyo sasa kwa hiki ambacho anachokitengeneza Yanga, huwezi kumpata mchezaji wa design hiyo kwa sababu anajua nikienda pale mimi kiwango changu kikiwa kizuri tu wale wataniletea shida.
Sawa, huyo ni Nyami Simba. Bado tukiendelea kugusa kwa yale ambayo yaliyotokea siku ya jana. Nyami, umezungumza mengi hapo, umeitaja Wizara ya Habari, Sanaa na Michezo, na vile vile ukamtaja Rais Mama Samia Suluhu Hassan, na vile vile mimi naona hapa hili swala halileti labda ukabila na kuvunja Uzanzibari na ubara, maana Fei yupo kule Zanzibari alafu huku ni bara, kwa sababu jana tulimwona pale mwanasheria Fatuma Karume ambaye huyu naye pia ni Mzanzibari, tukamwona pale Jasmine Razak naye pia ni Mzanzibari. Hauoni labda hili litaleta ubaguzi hivi wa Zanzibari na watu wa bara?
Hamna, hakuna ubaguzi wote ambao uko hapo. Sema ni mentality na fikra na akili za sisi huku wa bara. Tuna akili hizo sana. Unaelewa, lakini hakuna mantiki kama hiyo ya kusema kwamba kuna ubaguzi ambao utatokea hapo. Hakuna swala la ubaguzi. Wale wanamsaidia kama kijana wao, hata kama kuna kiasi cha pesa kinachopatikana, hakuna ubaya, unaelewa? Labda mimi Mdigo afu na shida, afu akaja ndugu zangu wote Wadigo wakakushanyana pale wanataka kunisaidia. Sio tatizo lolote, hakuna tatizo kwamba la visiwani na ukubala halina shida. Shida iliyokuwepo ni moja tu, sawa. Wanaomsaidia kwenye swala lake, je, wanajua? Kwa sababu kesi ukiwa kama mwanasheria, unaelewa, unaisoma kesi inapoanza mpaka mwisho inapoishia. Yaani unaponiletea mimi mwanasheria, unaponiletea kesi yako, bwana, unataka unisaidie, kesi yako ni ya nini? Mimi sijui niliiba kuku au nilimpiga mtu, ilikuweje? Naisoma kesi yako inapoanzia kwa maelezo yako kwamba 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ndio ilikuwa hivi, na hii kesi inaenda kuishia hapa, inaenda kuishia hapa. Kwa hiyo mimi jukumu langu kama mwanasheria ni kuisoma kesi ilikoanza mpaka inakoishia na kuangalia ina dosari gani, sawa, ambazo itaiharibu hii kesi, itakuwa sio nzuri, na niifanye vipi iwe nzuri zaidi, au hii kesi ina mantiki au haina mantiki. Kwa hiyo ombi langu mimi na kitu ambacho nachokiona, hawa wanasheria ambao yuko nao Feisal, je, wameshamwambia kwamba hii kesi ina mantiki au haina mantiki? Na nafikiri wangemwambia hii kesi haina mantiki hata dogo angeshanyong'onyea. Lakini wameshamwambia kwamba kesi ina mantiki. Ina maana hii kesi ina kitu ambacho wewe unachokitaka, kitu hicho kipo hapa. Na ndio maana unaona dogo bado anafanya nini? Anakomaa.
La mwisho, Nyami, nini ushauri wako kwa upande wa TFF, Yanga pamoja na Feisal? Nini ushauri wako?
Ushauri wangu mimi ni washauri tu kwanza viongozi wa Yanga waachane na hili swala. Na kuachana na hili swala ni kukubali kukaa meza moja. Najua wao hawajakataa, ila wakae meza moja. Najua dogo, nasikia manake nimepata taarifa dogo hataki hata kufika kambini, hataki hata kukutana na kiongozi mmoja wa Yanga. Unaelewa?
Kama kuna kabifu.
Ehe, kama kuna kabifu fulani hivi. Na wao kuna kitu, unajua nikwambie kitu. Sisi tuko nje, wanasema tuko nje ya pazia. Hatujui aliyoko ndani. Unajua dogo labda kafanyiwa mambo makubwa sana ambao hata leo hii dogo akiamua kuyaongea watu wachache watayaamini na wengi hawatayaamini. Kwa hiyo dogo ameamua tu kuyameza moyoni ili adimenti tu kusema kwamba mimi jamani nataka kuondoka. Unaelewa eh? Ndio maana wanasema ukiona ndoa inateteleka, mwanamke anadai talaka au mwanaume anampa talaka mke wake, yaliyokuwepo ndani sio ya kuyasuluhisha kusema bwana wewe muoe tu mke wako huyo huyo. Mwanamke anajua siri kubwa ya ndoa yake au mwanaume anajua siri ya ndoa hiyo. Kwa hiyo Feisal anajua siri kubwa iliyoko ndani ya Yanga mpaka akademand yeye kuondoka. Unaelewa? Kwa hiyo hakuna budi wamsaidie aondoke. Mtapomlazimisha aendelee kubaki pale Yanga, akimtokea matatizo makubwa, mtamsaidia vipi huyu kijana? Kipindi hicho ameshaathirika, yani ameshaumia kisaikolojia pakubwa. Yeye ameshakaa ameona hapa palipofika panatosha. Inabidi mimi nifanye nini? Niondoke. Nyinyi mnamwambia aendelee kukaa. Yeye ndo aliyokuwa ndani ya hiyo taasisi anaifanyia kazi. Kati ya nyinyi na yeye, nani anajua raha na machungu ya hiyo taasisi?
Huyo ni Nyami Simba. Tumefika tamati kwa yale ambayo aliyoyazungumza hapa. Tumegusa engo mbalimbali, tumegusa katika klabu yake ya Simba kuelekea mchezo wa dabi, na vile vile tukagusa swala zima la kesi ya kiungo mshambuliaji wa klabu ya Young African Feisal Salum Toto, na hapa ni kwa Nyami tulikuwa tunazungumza naye, na hii ni Sports Update ya Shingo TV pamoja na Soka Train. Tuseme asante kwa wewe ambaye ulikuwa unatazama kuanzia pale mwanzo na mpaka hivi sasa, tuseme shukrani.
Kuwa karibu zaidi na timu. Yaani wakati huu ni wakati ambao tupo karibu zaidi na timu kwa jambo lolote ambalo liko mbele litakalojitokeza. Unaona, ushirikiano na timu, kipi kimekosekana, kipi kinahitaji kiongezwe, nani anatakiwa afanye nini, nani anatakiwa afanye nini. Kwa hiyo wakati huu ndio ile nembo ya nguvu moja inafanya kazi, yani ile slogan yetu ya nguvu moja inafanya kazi hasa. Na kwa nini ukikutana na shabiki yoyote wa Simba nakwambia lazima nimfunge Yanga? Tunaangalia kitu kimoja kwenye hizi mechi za dabi nyingi, ukipita ukiangalia yule anayejiamini sana mara nyingi huwa anapoteza mchezo, kwa sababu Yanga anajiamini sana baada ya matokeo yake ya ligi kuu anayopata na hata kwenye mechi za shirikisho, kwa anajiamini sana. Na hata ukiangalia kwa hali ya kawaida tu unamwona Yanga ni mchezo uko upande wake zaidi naona kuliko Simba kwa matokeo ambayo aliyopata. Kwa hiyo mara nyingi dabi ikiwa hivyo, ana asilimia kubwa sana ya kupoteza Yanga kuliko hata Simba, kwa sababu Simba kwanza ataingia na ile mentality ya kwamba tayari mimi nimeshashushwa, nimeshakosolewa, nimeshashushwa na sina uhakika wa ubingwa. Kwa hiyo ataingia zaidi kwenye mentality ya kutaka kushinda na kucheza mpira wake mzuri na kuhitaji matokeo. Yanga ataingia kwa kujiamini na kupush na kuhitaji matokeo. Unaelewa? Kwa hiyo Simba atacheza kwa tahadhari na kuhitaji matokeo. Kwa hiyo yule anayejihami mara nyingi huwa anapata matokeo kuliko yule anayekusema kwamba mimi nakuweza. Na kwa sababu yeye atakuja atasema mimi nakuweza, nafunguka, nafanya hivi, nafanya hivi. Lakini sisi tutakuja tutajihami dakika 90 na dakika 90 hizo hizo tutapata matokeo ya ushindi.
Jana ilikuwa ni tarehe 12 ya mwezi wa 4 mwaka 2023.